Karibuni tena kwenye press yetu Fountain Gate. Nichukue nafasi hii kuwashukuru members of the media ambao wakati wote mmekuwa mkishirikiana sisi pale ambapo tumekuwa tukiwaita. Leo tuna jambo kubwa sana ambalo tunadhani linaweza kubadilisha mwelekeo mzima wa taasisi yetu ya Fountain Gate, especially kwenye eneo la michezo. Nafikiri you are aware some few days ago tuliwatambulisha kumpokea mgeni kutoka Denmark. Huyu ni coach lakini ni sporting director wa club inaitwa B93 kule Denmark, Frank Petersen, na tumekuwa naye akiangalia programs mbalimbali ambazo tunaziendesha za michezo hapa Tanzania. Tulipata nafasi ya kuwa naye kuangalia programu yetu ambayo tumeizindua kule Mwanza, Youth Empowerment Through Soccer, ambapo ni program maalum kwa ajili ya kufundisha vijana mpira na social skills, kuwatayarisha vijana kwa ajili ya kuwa wachezaji wazuri wa siku zijazo. Lakini vile vile tumekuwa naye hapa Dodoma ambapo amepata nafasi ya kuhudhuria mechi yetu ya Fountain Gate Princess na Simba Queens, lakini vile vile ameendesha clinic ya magolkipa, lakini ameshuhudia program ya vijana Kids Soccer Program katika siku mbili tatu alizokuwepo hapa. Sasa baada ya kuzunguka na kuangalia program zetu kwa ujumla wake, tumekubaliana Fountain Gate na Petersen kuingia kwenye ushirikiano ambao una lengo la kusaidia Fountain Gate Sports Programs na kuwasaidia wachezaji wetu kuweza kucheza soka nje ya Tanzania. Kwa hiyo leo tunakwenda kusaini makubaliano ambayo yanaelezea kwamba Fountain Gate na Frank Petersen tunaingia kwenye MOU itakayowawezesha kufanikisha vijana wetu wa kike na kiume kuweza kucheza nje ya Tanzania. Frank Petersen ana experience kubwa ya Afrika kama ambavyo tumezungumza katika siku za nyuma. Amewezesha mabinti wengi kutoka Nigeria, Uganda and Mozambique kucheza mpira nchini Denmark, ikiwa ni njia ya vile vile kupitia kwenda kwenye nchi nyingine za Europe. Kwa tunadhani uzoefu wake aliopata katika nchi hizo unaweza ukatusaidia sana kufanya Fountain Gate iwawezeshe mabinti zetu na watoto wetu wa kiume kuweza kufanikiwa kucheza mpira nje ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa ndio hili ambalo limetuleta hapa leo, lakini vile vile katika mashirikiano yetu Fountain Gate itakuwa hub ya Afrika ya kufacilitate kukusanya vipaji kutoka kwenye ukanda wetu huu wa Afrika na kuwaweka kwenye Fountain Gate kabla ya kuwawezesha kwenda nje ya nchi kupitia kwenda Ulaya kupitia Denmark kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo rasmi leo tunakwenda kusign hayo makubaliano na Frank Petersen, na kilichomo ndani yake ndio kwa ufupi ni hayo ambayo nimewaeleza. Kabla hatujaingia kwenye exercise ya kusign document yenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha Frank Petersen aseme kidogo alichokiona katika muda ambao tumekuwa pamoja, na aseme kuhusu makubaliano haya tunayoingia yanaweza kuwa na faida gani kwa Fountain Gate generally.
Thank you. I will have to learn the language one day.
Yeah, sure.
Yeah, I've had a fantastic and busy week here in Tanzania. I have seen what we, Fountain Gate, can do for small kids and up to adults, boys, girls. We have a lot of potential, a lot of football players here. And we have a very good structure. I am very sure that we can have a, how can you say, great future together. You are asking what we can do for you. It's also what you can do for us in Denmark, because we have a lot of good football players here.
As I've done before in Uganda and other countries, taking girls to Europe, to Denmark. It's also my big hope that we can bring some boys from here, because we have it all in-house. I hope and expect that already the coming summer in Denmark, June, July, that we can bring some young players in to Denmark for trial or maybe contract. And then we just have to build the how can you say, the new structure together and find good pipelines for players. And then we can use B93, where I work as a sports director, as the gateway into Europe. We have already, from B93, sold two African players to other clubs. And for sure, we will do in next window again. And then we can just hope that the next window, it will be players from here that we are going to sell to other clubs in Denmark and other places in Europe. So yeah, this is just the start of something big, I'm sure.
So how do we go about? Tuna saini mkataba kwanza au tunapata maswali kutoka kwenu kabla ya kusaini makubaliano?
Kwanza hongereni kwa hiki ambacho mnakifanya, lakini pia hongereni kama taasisi, kama Fountain Gate kwa ujumla.
Asante.
Swali langu linajikita moja kwa moja. Msimu uliopita mlipata fedha kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Tunataka kufahamu zile fedha labda matumizi yameshaanza na project iko kwenye asilimia ngapi na mikakati ya kuendeleza ipoje?
Fedha za CAF za ushindi ambao tuliupata mwaka jana. Fountain Gate Secondary School, kwa wale ambao pengine watakuwa wamesahau, mwaka jana tulikuwa mabingwa wa CAF School Championship kwenye upande wa wasichana, ambapo tulikuwa mabingwa wa CECAFA, na kwa ushindi ule tulipata dola 100,000, lakini tukawa vile vile mabingwa wa Afrika kwa ushindi ule. Maana yake kombe liliambatana na dola 300,000, na it was very clear kwamba fedha zile zinatolewa kwa ajili ya kusaidia programs za shule au za michezo, na sisi tulidedicate shilingi dola 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya shule, lakini dola 300,000 kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa mpira. Napenda kusema kwamba mchakato wa kuzipata zile hela umekuwa ukiendelea. Kuna number of requirements ambazo zimekuwa zikiulizwa, tumezipeleka kupitia TFF kwenda CAF, lakini ni mpaka leo bado hatujapokea fedha. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri fedha zile kwa ajili ya kukamilisha miradi ambayo tumeitenga nayo. Kwa hiyo kujibu jibu lako ni kwamba bado hatujapokea fedha bado, lakini naamini mchakato unaendelea kuhakikisha tunapata fedha zile kama ambavyo tumeahidiwa.
Kumekuwa na taratibu zikifanyika mara kwa mara za kuleta coaches kufanya clinic na kadhalika. So nini mkakati hasa wa huu mkataba ambao unaenda kuingia kwa ajili ya ni jinsi gani, ni kila baada ya muda gani watoto watakuwa wanatolewa huko kwenda kushiriki kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania kwenda nje ya Tanzania?
Nadhani hilo swali lingeweza kwenda kwa Peterson, lakini naweza nikaelezea kwa sababu tumelizungumza kwenye mkataba. Kwanza Fountain Gate imekuwa ikifanya effort kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wake na mabinti zake wanacheza nje ya Tanzania. You will agree with me kwamba zoezi la kuwatoa watoto nje ya Tanzania sio jambo rahisi sana. Lakini katika kipindi kifupi tumeona mabinti zetu wawili wanacheza Egypt, lakini vile vile tunaye binti mmoja ambaye anacheza na kusoma nchini, yuko La Liga Academy ambapo anasoma na kucheza mpira kule. Lakini vile kuna vijana wetu wawili under 15 wako Mali kwa ajili ya maandalizi ya kucheza mpira Ulaya. Kwa hiyo all these efforts zinatokana na nia njema ambayo tunajaribu kuitengeneza ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanacheza mpira nje ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na attempts kadhaa ambazo tunazifanya na kukutana na watu kadhaa kwa ajili ya kutusaidia kufanikisha hilo zoezi. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tuna attempt mbalimbali. Moja ni Kuangalia vipaji, atakuwa anakuja kama mara 3 mpaka mara 5 kwa mwaka kuangalia vipaji mbalimbali ambapo vilivyopo nchini kwetu. Lakini la pili, kupitia yeye tutakuwa tunapeleka vijana Denmark kwa ajili ya trials mbalimbali, tukianza na mwezi June, itakuwa mwezi June tutapeleka vijana kadhaa kwa ajili ya trial ili waweze kuonekana kama wanaweza wakasajiliwa katika vilabu mbalimbali. Kwa hiyo target yetu ni kati ya wachezaji wawili mpaka watatu kila mwaka lazima wawe wameondoka katika timu yetu na kuweza kucheza Ulaya kupitia Denmark.
Kwenye programu hii ambayo mnakwenda kuiendesha, mtawapataje wa vijana wadogo kutoka mitaani kama Fountain Gate?
Fountain Gate ina channels kadhaa ambazo inazitumia. Kama ambavyo nadhani amezungumza kidogo, kuna program yetu inaitwa Kids Soccer Program. Ni program ya vijana kuanzia chini ya miaka 13. Hiyo ni Kids Soccer Program. Vijana hawa wanakuja siku za Jumamosi na siku za Jumapili kwa ajili ya kufundishwa, lakini kupitia shule zetu tuna program maalum ambayo tunawafundisha vijana kupitia kwenye program za shule yetu. Kila siku kuna program ya vijana ambao wanafundishwa mpira ndani ya shule zetu. Lakini vile vile tuna program ya inaitwa Youth Empowerment Through Soccer, YETS. Vijana ambao wanatoka sehemu mbalimbali ya nchi wanakusanywa pamoja na kufundishwa mpira. Hii ni program ya mwaka mmoja ambayo inagawanywa katika vipindi vitatu katika mwaka vya miezi mitatu mitatu, miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo hapo napo tunaweza kuona talents mbalimbali za vijana. Lakini vile vile unafahamu tunazo timu za under 15, tuna timu za under 17, tuna timu za under 20, lakini tuna timu zinazocheza ligi kuu. Tuna Fountain Gate Princess, timu ya watu wa kike inacheza ligi kuu, lakini tuna timu ya Singida Fountain Gate inayocheza ligi kuu. Lakini tuna Gates program ya vijana ambao wanaandaliwa watoto wa kike kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo kupitia hizo program zetu, hapo ndipo ambapo tunaweza kuwaona vijana. Kwa cha kwanza, kama kuna talent, hizo talent zitaingia kwenye program zetu kupitia channels hizo. Alafu kupitia hizo channel then wanaweza kuwa selected na kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania.
Mkataba mlioingia na Peterson ni wa muda gani?
Tumeingia mkataba wa miaka 2, lakini unakuwa reviewed kila baada ya miezi 6 kuona performance ya mkataba wenyewe.
Mr. Peterson, you are going to sign the contract with the Fountain Gate Princess.
I will say that we have had like 20 players for trail during the last 3 years, and we have 6 of them now on contract in different clubs in Denmark. So we have just started. We know that in Europe and for sure Scandinavia, we are going to, how can you say, need players from outside because female, especially female football is growing so much. The leagues are, how can you say, getting more numbers. The Danish league are right now 8 teams. It will go to 10. In Sweden, it's 12 and will go to 14. And we do not have Danish players, Swedish players, Norwegian players enough. And the bigger leagues in Europe are stealing our good players. So we need to find players from outside Denmark. And I'm sure that I, B93, have started is just a slow start. Now that we are here and things are more structured than we are used to, I'm sure that our pipeline, our players we will have a better structure here to bring in more players to Europe. But your answer to your question is that right now we have 6 players on contract, and some of them have been there for more than 2.5 years.
Okay, why Fountain Gate and not other clubs?
It's from here we have the players, the kids from more or less 6 months, and then we have them up to Premier League teams here. So we have the academy, we have the structure, and we have the senior teams that are playing in the best leagues.
I think Fountain Gate Princess and the all program which they have is not belongs for Fountain Gate only.
But sometimes it is for our country. What are you promising us?
There is no promising in football, but I can promise you that I do the best for the girls and for the boys and for the organization.
Naomba niongezee kidogo kwenye swali lako ambalo umeuliza na majibu ambayo ametoa Petersen. Sijui kama mmenote katika maelezo yake, lakini amekuwa akilisema all the time. Katika sehemu zote ambazo ameweza kushirikiana nao hajawahi kuona a structured organization kama Fountain Gate. I'm telling you, all the areas you have worked, we are the well-organized sports academy. So kama we are the well-organized sports academy, na ameweza kufanya kwenye hizo nchi nyingine ambazo haziko well organized. Kwa nadhani matokeo yetu yanaweza yakawa mazuri sana na makubwa zaidi na katika kipindi kifupi zaidi as compared to hizo sehemu zingine, kwa sababu we have structure kuanzia kwa chini kabisa mpaka kwenye senior team. Yeah. Lakini in addition to that, nadhani nilikuwa sijazungumza kwenye maelezo yangu, katika ushirikiano wetu huu Petersen anaenda kutulink na shule kadhaa zilizoko Denmark. So kuna program kwa ajili ya sports, kwa ajili ya teams, lakini kuna programs za shule ambazo tunaamini wanaweza katika ushirikiano wetu wanaweza wakatoa scholarship kwa vijana ambao wana talent kupitia kwenye shule zetu kuweza kusoma na kucheza mpira katika shule zilizoko Denmark. Kwa hiyo communication imeshaanza na naamini kwamba inaweza ikatuletea matunda.